Hisia mseto zimeshuhudiwa katika uwanja wa kugawanya chakula kwa familia zisizojiweza baada ya kampuni ya Mombasa Cement kutangaza kuwa leo ndio watatia kikomo huduma za kugawanya chakula kutokana na sababu tofauti. Akiongea na waandishi wa habari, msimamizi wa mradi huo wa ugavi wa chakula Asu Sayani ameeleza kuwa kutokana na matarajio ya kufunguliwa shule baada ya likizo ya janga la corona, wamepokea ilani ya kuondoka eneo hilo ili kutoa nafasi kwa shughuli za wanafunzi.
Na leo siku ya Ijumaa ambapo imesemekana ni siku ya mwisho kwa hii uwanja wa Aga Khan Ground kwa sababu shule zinafunguliwa. Tukaletewa karatasi notice ya kwamba tuweze kwa nini fanyia hiyo tupu hii ground,
Huku akishukuru wakfu wa Aga Khan kwa kuwapa nafasi hiyo bila ya malipo yoyote.
na tunawashukuru sana sana na sana kutupa hiyo uwanja, kutumia muda huo wote takriban ya miezi 6 hatujapata shida yoyote. Na vile vile leo mnavyoona watu, idadi ya watu wamezidi, ni wingi, lakini tumejiandaa kila kitu kichakula, kila kitu. Vile vile mnavyoona magari yamejaa, tuko na kila kitu extra. Tunatarajia wote wakitoka hapa hakuna mtu akose chochote.
Wakati huo huo, baadhi ya watu wanaoishi na ulemavu wamesikitishwa na hatua ya mradi huo kupelekwa mbali, huku wakiitaka serikali kupitia idara ya kushughulikia walemavu kuangalia na jicho la huruma kwa kuwasaidia kupata lishe baada ya biashara zao kuzoroteka wakati huu wa janga la COVID-19.
Lakini kutoka na uhamisho kutoka hapa mpaka Kibarani kutakuwa na challenges kwa sababu kule kuna milima. Kwa hivyo tungeomba kama inawezekana waweze kuangalia njia ambayo wanaweza kutusaidia, kwa sababu bado hiyo huduma tunaihitaji, na distance ya hapa mpaka Kibarani inakuwa ni kurefu, kwa sababu pia kuna milima na itakuwa ni changamoto zaidi kwetu.
Ni challenge sana kwa sababu sisi tunatoka mbali na tunafaidika, na kuna mashirika kama National Council for People with Disability ambao they are very dormant, they don't do anything. You go to their offices, they tell us they cannot offer anything. Serikali iangalie ireverse hiyo issue yake, kwa sababu sasa watu angalie feeding center karibu ama ng'ambo ya Likoni, kwa sababu sasa kule itakuwa mbali na itabidi wengine wetu itabidi tukae manyumbani. Yeah.
Aidha, baadhi ya wanaofaidika wamesema itakuwa sahali kwao, maana eneo hilo la Kibarani waliloarifiwa litawapunguzia mwendo ambao walikuwa wanatembea kwa muda mrefu ili kuweza kufika mjini kuweza kupata msaada huo.
Kwa majina naitwa Mbeyu Atumani, natoka sehemu za kule Port Reitz. Nimezichukulia ni sawa tu, hakuna shida. Si wanaenda Kibarani, wamesema hivyo, nasikia hivyo wameenda Kibarani, na kule Kibarani si ni karibu na kule Port Reitz. Tutazidi kushukuru, tuenda tukiangalia kama kile tutakachopata tutashukuru.
Mpenzi mtazamaji, ni dhahiri shahiri kwamba matatizo yamekuwa ni mengi hasa kipindi hiki cha msimu wa janga la COVID-19, na ikiwa sehemu hino ambayo imekuwa ikileta matumaini kwa familia nyingi sana ambazo zimekuwa zikija katika maeneo haya kuweza kupokea chakula kwao, bado kinazidi kuwa kilio na tishio kubwa iwapo basi mswada kama huno utakuwa ni wenye kufika kikomo. Hali kadhalika vile vile pia changamoto zimeweza kutolewa kwamba wale zile idara husika katika kuweza kuangalia wanaoishi na ulemavu kuweza kupatiwa haki zao na kuweza kushughulikiwa, sio kwa sasa bali wakati wowote panapotokea janga kama hili. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.